Maadili lazima liendelee kusimamiwa vyema na swala la weledi, maana haya vitu viwili hivi vinaendana. Wakati mwingine weledi unasababisha kuvunjika kwa maadili, lakini wakati mwingine mtu anakuwa mweledi lakini anaamua kwa makusudi kuvunja maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamiwa na yasimamiwe na peers na colleagues. Ni rahisi zaidi kwa sababu lugha zenu zinafanana. Swala zima la kutoa mafunzo kwa wanahabari ni la msingi kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba wanahabari walioelimika wanafanya kazi zao vyema zaidi. Hoja ya kulinda uhuru wa habari ni jambo ambalo linataka ushirikiano wa kila mmoja wetu, wanasiasa kwa upande wetu, wanahabari kwa upande wenu, lakini jamii kwa ujumla. Hili ni jambo la msingi ambalo lazima sote tulisimamie. Research, tafiti mnazozifanya, hili ni la msingi sana kwa sababu bila research hakuna taasisi ambayo itaendelea, hakuna fani itakayoendelea. Lazima kuwe kuna tafiti ambazo zinaendeleza fani husika. Kwa hiyo nashukuru na napongeza kwamba mnazo hizi centers za research hapa Zanzibar na kule bara kwa ajili ya kazi hiyo. Nashukuru kwamba mmeweka katika majukumu yenu kukuza usawa wa kijinsia. Hili ni swala ambalo sehemu nyingi hawajaliweka, lakini nyinyi mmeliona na mmeliweka katika kulisimamia hili, na ni jambo la msingi kwa wakati tuliokuwa nao kwamba gender ni kitu ambacho lazima kizingatiwe katika fani zote. Na nataka nikubaliane na nyinyi kwamba wakati umefika wa kufanya marekebisho ya sheria zetu, maana sheria huwa zinapitwa na wakati. Wakati zinatungwa, muda ukipita, mambo mengine yanaonekana kuwa hayaendani na wakati. Kwa hiyo nadhani wakati umefika wa kuyafanyia marekebisho, na nyinyi kama wadau wakuu, ni matumaini yangu kwamba mnashiriki katika vile vikao vya wadau vya kupitia sheria hizi. Na kama mnashiriki basi maana yake, na lazima mshiriki kwa sababu hawawezi kutunga sheria bila kukaribisha maoni ya wadau. Na kwa maana hiyo mna nafasi nzuri ya haya mlionieleza hapa kuyaeleza katika vile vikao vya wadau, na hatimaye tuweze kupata sheria iliyokuwa bora zaidi. Sheria zote zinazohusiana na masuala ya habari ziwe bora zaidi. Mna nafasi nzuri ya haya mlionieleza hapa kuyaeleza katika vile vikao vya wadau, na hatimaye tuweze kupata sheria iliyokuwa bora zaidi. Sheria zote zinazohusiana na masuala ya habari ziwe bora zaidi kama mlivyoeleza. Mmetoa mifano ya maeneo ambayo mnaona ni kasoro, mengine ni yanahitaji debate, lakini mengine ni straightforward kwamba kila mmoja tayari analiona hili wakati wake umepita. Lakini yako mengine ambayo yanahitaji mazungumzo ili tuweze kufikia sehemu yenye mwafaka.
Pia nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuiletea Zanzibar maendeleo. Msisitizo uliouweka katika uchumi wa buluu na hatua unazochukua kukuza utalii ni mambo ambayo yanaipambanua awamu ya 8 hapa Zanzibar. Baraza la Habari Tanzania linaunga mkono juhudi zako katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais, Media Council of Tanzania, Baraza la Habari Tanzania MCT, ni taasisi ya kihabari iliyoanzishwa na wadau wa habari tarehe 30 Juni 1995. Pia tumeendelea kushuhudia wewe mwenyewe ukikutana na wahariri na waandishi na kutolea ufafanuzi mambo muhimu kwa nchi yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Utaratibu huu wa kuongea na wananchi kupitia wanahabari unajenga utamaduni mzuri wa uwazi na uwajibikaji, ambapo sisi baraza tunaona unafaa kuigwa katika ngazi zote za uongozi ili kujenga uwazi na taifa linaloongea.
Tumezungumza sana hapa kwamba vyombo vya habari vina pawa kubwa. Sasa kupitia kwa pawa hii tuna uhakika pia kutakuwa na ustawi mkubwa sana na maendeleo kwa taifa letu, si la Zanzibar tu, lakini taifa zima la Tanzania.
Kubwa zaidi ambalo wametusaidia sana hivi karibuni ni kwamba tumeanza na shahada ya mawasiliano ya umma na ndo kwanza imeanza Oktoba mwaka huu, Mheshimiwa.
Kwa hiyo tukawa tumeona kuwe na somo linaitwa data journalism. Ni somo ambalo mtambuka kwa sasa hivi, lakini vitabu ni shida sana kupata, lakini tunashukuru Baraza la Habari walikuwa wanazo kabisa publications za data journalism, kwa hiyo ndo zinatusaidia kutumia, lakini pia walimu wamepata mafunzo.